Karibu katika simulizi hizi. Leo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, nitakupa kisa kimoja ambacho kinahusu penzi la WhatsApp. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, usiache kusubscribe, lakini pia usiache kulike, usiache kushare ili kwamba uweze kuwa kumradhi, ili kwamba uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu pale ambapo tunapokuwa tumeziposti. Leo tutakuwa na simulizi ambayo inasema Penzi la WhatsApp. Mtunzi ni Dr. Martin, lakini msimulizi wako ni mimi kutoka channel hii ya Tanzania Raha. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo inahusu penzi la WhatsApp. Naitwa John, nikiwa nasimulia hadithi hii na umri wa miaka 19. Nakumbuka mnamo mwaka 2014 nilijiunga grupu moja la WhatsApp, jina sitaweza kulitaja. Sikuwa mchangamfu kama memba wengine niliwakuta mle. Nilikuwa ni mtu wa kukosa au wa kukosoa sana baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakitendeka mle kinyume na sheria za grupu lile. Kulikuwa na wadada watatu waliokuwa wakiniponda sana kila nilipokuwa nikikosa au nikikosoa vitendo vile, ingawa baadaye walikuja kuwa marafiki zangu na mmojawapo akiwa mpenzi wangu ambaye amenisukuma kusimulia kisa hiki. Sikuwa mtu wa kuwa online sana kwa kuwa ndo kwanza nilikuwa mwaka wa pili chuo kikuu kimoja maarufu jijini Dar es Salaam, nikichukua shahada ya udaktari mahali pale. Ilipita miezi mitatu ndipo nilipozoeana na wale wadada baada ya mimi kupangiwa kipindi cha afya nilichokuwa naendesha kwa kutoa mada na baadaye kuwapa fursa memba wa grupu kuuliza maswali. Kama ilivyokuwa kawaida kwa sisi wanaume, nikavutiwa na dada moja anaitwa Zainabu. Mwanzoni nilipata ugumu sana kumfuata inbox kwake, kwani kwa picha tu alizokuwa akituma kwenye grupu zilitosha kudhihirisha kuwa yeye ni wakishua au mtoto wa getikari kwa namna moja au nyingine. Siku ikapita au siku zikapita, mara wiki na hatimaye mwezi ulipita pasina mimi kumtamkia kabisa chochote kile kama nampenda. Siku moja nikasema ngoja nijaribu, liwalo na liwe. Nilimfuata inbox, akanichangamkia kweli hadi nikashangaa, ila niliona huenda ni umaarufu na upata ghafla kwenye ile grupu kwa vipindi vyangu vya afya. Tuliendelea kuwasiliana kwa siku kadhaa hadi pale nilipomtamkia kuwa nampenda kama Mwenyezi Mungu. Nikamwambia ikiwezekana Mwenyezi Mungu akipenda basi awe mke wangu. Zainabu hakuwa mwanamke mwenye papara. Alianza kwa kuniuliza maswali kadhaa ili kujidhihirisha kama nilikuwa namaanisha kile nikisemacho au la. Nahitaji kucheza na hisia zake. Aliomba nimpe muda wa mwezi mmoja afuatilie nyendo zangu na kunijua kwa ukaribu zaidi. Lakini mimi pia sikujua ni pingamizi gani ambalo linaweza kujitokeza ili kwamba asifungue moyo wake. Kwani Jose Chameleone alishia kusema moyo wako ufungue, mapenzi ya kweli yaje yaingie. Basi nikamsihi kwamba ni vizuri afungue moyo wake ili kwamba upendo wa kweli uweze kuingia. Daima mvumilivu hula mbivu. Baada ya mwezi alinikubalia, tukawa wapenzi rasmi. Zainabu hakutaka mapenzi ya kujificha, alinishauri tukatangaze uhusiano wetu kwenye grupu, jambo ambalo na mimi nilikubaliana nalo. Alinitambulisha kwenye grupu, japo wengine Walibeza na wengine wakatupongeza. Kwa wakati huo Zainabu alikuwa akiishi Dodoma kwa dada yake na mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam nikisomea udaktari. Mawasiliano yetu ilikuwa kwa njia ya simu tu, kwani hatukuwahi kuonana. Ndugu yangu, penzi lilizidi kukolea huku tukipeana ahadi kemkem. Nashukuru Zainabu hakuwa mwanamke mchoyo, kwani kila nilipokuwa na shida yote hata ya kifedha alijitahidi kuitatua. Mnamo mwaka 2014 mwezi wa 10 tulifunga chuo. Nilifurahi sana, nikamweleza Zaima kuwa nitakuja Dodoma kumtembelea, kwani yeye hakuwa akiruhusiwa kutoka na dada yake alikuwa akiishi naye. Majibu aliyonipa yalinishangaza kidogo. Mpenzi mtazamaji wa simulizi au msikilizaji wa simulizi hizi, hii ni sehemu ya kwanza. Endelea kufuatilia ujue ni kitu gani ambacho Zainabu alikuja akakifanya. Hii ni sehemu yetu ya kwanza ya simulizi. Hiki ni kisa cha kweli kabisa. Nikuombe tu uweze kusubscribe, uweze kushare na kulike, ili kwamba tutakapoweka part 2 au sehemu ya pili, basi uweze kufuatilia na kuelewa ni kitu gani ambacho Zainabu alikifanya au ni majibu gani ambayo Zainabu aliyafanya. Je, unahisi dadake Zainabu atanipokea vipi? Unahisi dadake Zainabu atalichukulia vipi? Usiache kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii ya hadithi ya namna ya penzi la WhatsApp lilivyonitendea. Asante kwa kufuatilia habari hizi, asante kwa kufuatilia story hii. Tuonane kwenye kipindi au kwenye sehemu ya pili ambayo wengi wanaita ni episode 2. Kwa hiyo usikose part 2 ili kwamba uweze kuelewa ni kitu gani kilichoendelea baina yetu mimi na Zainabu. Asante sana.